Majina yangu ni Ahmed Rashid, mwakilishi wodi ya Gither katika Mandera West. Tulikuja hapa hivi kusema kwamba tulikuwa na hitilafu kidogo katika uanzilishi wa mtihani wa KCPE leo asubuhi, lakini kufikia saizi tulikuwa na mkutano kama sisi viongozi wa wodi hiyo. Tulikutana na wale ambao walikuwa wanashughulika kuhakikisha kwamba mtihani unafanyika na County Commissioner pamoja na timu yake. Tulikuwa na mkutano saizi, ingawa kulikuwa na hitilafu kidogo leo asubuhi. Tunataka kusema kwamba asubuhi kulikuwa na wasiwasi mwingi katika hiyo eneo, mtihani ulikuwa umechelewa, na eneo hiyo ni eneo ambayo dunia mzima iko na habari. Kulikuwa na mafuriko, mabarabara yalikuwa yameharibika, kulikuwa na shida nyingi ambazo ilikuwa imeletwa kwa sababu ya mafuriko na mvua ambayo ilinyesha karibuni. Mabarabara yalioshwa, shule nyingi zilibomoka. Kwa hivyo wanafunzi ambao wanafanya katika kujitayarisha mtihani katika hali hii ngumu, mtihani ukichelewa ama kukiwa na wasiwasi wowote, unatarajia kwamba wazazi pamoja na wanafunzi wanakuwa na wasiwasi zaidi, lakini tunataka kuhakikishia kwamba tumefanya kila iwezekanavyo sisi kama viongozi wao pamoja na wale ambao wanahusika katika utayarishi wa mtihani ikiongozwa na County Commissioner wa Mandera. Tumefanya mkutano leo asubuhi na tumepatiwa uhakikisho ya kwamba mambo yote yamewekwa sawasawa na mtihani. Wazazi ambao walikuwa na wasiwasi kwamba mtihani haungefanyika, mtihani tayari imeshaanza. Shule nyingi haingeweza kupelekwa mtihani leo asubuhi na magari kwa sababu ya barabara yameharibika kama nilivyosema hapo awali, lakini saa hizi kutumia helikopta mitihani hiyo imepelekwa. Ni shule ya Gagaba na shule ya Sake katika wodi ya Gither. Leo asubuhi ilikuwa na kuchelewa mtihani, lakini kwa sasa mtihani inaendelea na tunatarajia kesho ni siku ya pili. Tumehakikishiwa na County Commissioner pamoja na timu yake kwamba mtihani hiyo ya kesho wamefanya uandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba mtihani itafanyika wakati inahitajika.